Jana ilikuwa ni siku ya Labor Day. Na siku ya Labor Day ni siku ambayo ulimwengu ulionelea vizuri utenge. Kusudi lake likiwa ni moja. Kufanya nini? Kusherehekea ile siku ama kusherehekea siku ya wafanyakazi. Na hiyo siku ya wafanyakazi matarajio huwa ni mengi sana. Ikiwemo kuongezewa kakiru, kuongezewa kamshande, kuongezewa mshahara. Pia lalama za wafanyakazi hupata kufikishwa kwa viongozi wa mataifa mbali mbali. Isitoshe, ahadi kochokocho pia huwa zinatolewa. Na kama ilivyo ada, jana haikuwa tofauti na siku zingine. Ikiwa jana ilikuwa ina mark 60 years tangu Labor Day kuanza, wananchi hawakuwa na kitu cha kufurahikia siku hiyo. Kwa nini nimesema hivo? Kwa sababu payslips zinapiga nduru. Nyongeza ya last year ya 6% inasemekana kuna some companies ambao hawaku implement. So for that, workers had nothing to smile about. Pia jana ikiwa ni siku ya wafanyakazi iligeuzwa ikakuwa kitu ingine tofauti kwa sababu watu walianza kusema wanafanyia kazi serikali. Pia kulikuweko na matusi. Waziri wa wizara ya wafanyakazi alisimama na kusema ya kwamba alifananisha serikali na shamba. Vile mtu huingia kwa shamba, anatayarisha magugu, analima, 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 anajitayarisha, anapanda na kupalilia. Kisha kuna wakati wa kutoa magugu na ni ukweli, hiyo sikatai. Pia alisema waziri wa wizara ya wafanyakazi alisema ya kwamba hufika wakati unahitaji kufukuza tumbili na nyani ili wasije wakaharibu kile ambacho wewe unatarajia kuvuna. Hizo ni siasa ambazo zilikuwa zimefichwa na ni siasa kwa nini alisema tumbili na nyani ambao walikuwa wanaharibu nchi ya Kenya wamefukuzwa. Mwerevu hahitaji kuambiwa tumbili ni nani na nyani ni nani. So, Wakikuyu, are you aware that jana tuliitwa tumbili? Are you aware that jana tuliitwa nyani na tukaambiwa sisi ndio tunazuia maendeleo yapatikane? Haya, ni nani alitolewa kwa kiti? Si ni Riggy G? So, kama Riggy G ndio ametolewa kwa kiti na jana waziri amesimama akasema nyani na tumbili wamefukuzwa, sasa tungoje maendeleo kwa sababu mbele iko sawa. So, sisi ndio nyani. Kweli, asanti ya punda ni mateke. Na mtu haukati mkono unaomlisha. Tumesaidia hii serikali, matokeo yake ni matusi ya kuitwa tumbili na nyani. Haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuonyeshwa madharau. Hata heri ungenyamaza. Kula tu polepole, waziri wa wafanyakazi, bila matusi. So, sisi tukisimama na Wakamba, bado tutakuwa nyani? Sisi, iwapo tutaamua kusimama na Wakamba 2027, tutakuwa tumbili? So, siku zote waziri amekuwa akiona Wakikuyu ni kama tumbili na nyani. So, hatukukujua. Lakini jana umeyatoa makucha yako ili kufurahisha unayemfanyia kazi. But hata ukiongea, unafaa ujue ipo kesho. Hata kama mbele iko sawa, hatukatai, lakini tutapiga nduru hadi lini? Watoto wetu watauawa hadi lini? Watapokonywa mashamba hadi lini? Watapatikana Kware wakiwa wameuawa hadi lini? Watapatikana sehemu zingine za nchi wakiwa wamefungwa hadi lini? Wabunge watauawa mchana hadharani hadi lini? Kweli mbele iko sawa? Hapana, mbele ipo kilio, mbele iko mauti, mbele iko matusi, kwa sababu kile mnachojali ni matumbo yenu, na isitoshe zipo mbinu nyingi ambazo mnabuni za kunyamazisha yeyote anayejitokeza kuwapinga. For example, vile ilifanyika kwa Charles Were. Msidhani hata nyinyi mtaishi kwa mamlaka. Ipo siku mtazeeka, mtaongozwa vizuri kushinda saa hii vile mnaongoza mkitupora na tukipiga nduru, mnatuita tumbili, mnatuita nyani. Na.